Kamera ya Mnyasa Media imemnasa mzee wa kunyosha, shabiki lialia wa Young Africans. Tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na mambo kadha wa kadha yahusuyo klabu yake, lakini vile vile watani zao Simba Sports Club. Kubwa ambalo tunaenda kuangazia ni kuhusiana na kurushiana kwa maneno kwa mashabiki wa Simba na Yanga. Eh bwana mzee wa kunyosha, mambo vipi?
Mambo safi bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Mambo yanaenda?
Ah, mambo yanaenda kama kawaida, kama hayaendi unatakiwa uende mwenyewe.
Eh bwana, vita hii inaendelea upande wa mashabiki wa Simba na Yanga kwa mtandaoni, Mandala na mashabiki wa Young Africans. Umeiona?
Ah, vita nimeiona na nailani kivikali sana. Unajua nini? Huu uchawa saizi umepitiliza.
Eh.
Uchawa umepitiliza. Alafu watu wanatakiwa wafanye kazi. Hivi vilabu yani waendelee tu kuvishabikia, wawe wanachama, lakini wawe wanafanya kazi, wasitegemee manake maisha ya uchawa. Sio unaelewa? Umeona sasa kitu ambacho kilichotokea sasa. Wanaanza kuumbuana wenyewe kwa wenyewe sasa. Sio unaona? Kwa mbona kama bwana mdogo Mandala tayari manake yani kashajiingiza katika janga ambalo manake sijui anatoka toka vipi. Na sio yeye Mandala tu, wako wengi wazee vibahasha tunawajua wako wengi, sio Mandala tu peke yake, mmoja baada ya mwingine wataanza kupajana wenyewe yani. Sio unaona? Na ndio maana unakuta manake Simba every day everything inakuwa manake kupata mafanikio hapa ndani inakuwa ngumu, kutokana manake ina watu ambao ni mashabiki maandazi. Wewe ushawahi kumuona shabiki wa Yanga kawa chawa? Shabiki gani wa Yanga chawa? Hayupo. Kwa nini Simba manake wao wachawa? Njaa mbaya ujue. Katika maisha yani njaa ukiendekeza sana inakupeleka sehemu mbaya. Kwa hiyo mimi sijafurahia na wala sijapenda, na ni kitu ambacho manake nakiona ni cha ajabu sana. Umeshaona? Wenyewe kwa wenyewe wanapigishana shoti. Si Mandala, si KEVOO, si Mchome. Wanapigishana shoti wenyewe kwa wenyewe. Lakini kilichowapeleka pale njaa, maana bahasha tumeziona kwenye mtandao. Si shara.
Sasa kwenye zile bahasha, zile bahasha zinatoka kwa nani? Na ndani ya bahasha kunakuwa na nini?
Ile pesa babu.
Eh?
Unadhani bahasha bule bule ile?
Eh.
Ile ni hela. Ile ni hela. Ina maana pale hamna tofauti na mtu ambao msaliti.
Ah.
Kwani unafikiria manake Yuda alimsaliti Yesu kwa sababu gani? Kwa ajili ya vipande manake vya nani? Si unaelewa?
Eh.
Sasa ni sana wale pale, wale ni wasaliti, yaani wana Simba ndio wajue wale pale ni wasaliti. Na wako peke yao, wako wengi. Wengine wanaenda kuchukua kimya kimya bahasha. Si unaelewa? Wako wengi, wengine wanaenda kuchukua bahasha kimya kimya. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kabisa wale ni wasaliti. Wana Simba ndio waelewe kabisa, si Mchome, si Mandala, ni wasaliti wa Simba, wako wengi. Wengine hapa wanake watajitaja wenyewe, watatajana tu wenyewe kwa wenyewe kuwa bahasha zile wanaenda kuchukua nani. Sisi wana Yanga tunafurahi.
Eh?
Sisi tunafurahi manake, na ndio maana hata semaji letu linasema kwa bwana sisi tuna shushushu wetu kule, mashushu yenyewe si ndio hawa?
Ah.
Sasa ina kificho. Leo hii unaenda unasimama kwenye media unavaa jezi ya Simba, alafu unaikandia timu yako. Wewe si msaliti? Wewe ni moja kwa moja ni msaliti. Haufai kwenye jamii, hufai hata kwenye timu yako yenyewe.
Kwa upande wako sasa, mzee wa kunyosha, unadhani hiki ambacho Mandala amekifanya, mashabiki wenzake wa Simba watafanyaje kuhusiana na hiki ambacho kimeonekana, video zikionekana kwamba zikimuonyesha kwamba Mandala anapokea bahasha?
Video zimeonyesha anapokea bahasha, video zimeonyesha anakunywa juisi, video zimeonyesha anacheza. Sio ushaelewa? Sasa ana tofauti gani na Mchome?
Sasa ile ya kucheza amesema kwamba imetengenezwa.
Hakuna cha kutengenezwa bwana, na bahasha nayo imetengenezwa. Basi vyote vimetengenezwa. Hakuna cha kutengenezwa, hamna mlango wa kutokea hapo. Yaani hiyo ni moja kwa moja manake yeye ni tayari manake kashaingia kwa kwenye mfumo ambao wa uchawa. Sio ushaelewa? Na sijui kama huu uchawa manake una faida gani. Na kama una faida basi manake anaofaidika ni Yanga. Kwa sababu mtu hawezi kutoa pesa yake bure. Kwa mtu anatoa hela bure, ina maana ana faida nao. Mtu anatoa hela manake huyo anatoa hela, aliokuwa nyuma anatoa hela, anawaita, ana faida nao huo uchawa ambao wanaofanya. Sasa katika klabu manake huo haufai, kwa sababu hivi vilabu vinawaamini mashabiki, vinawaamini wanachama na wanashirikiana kwa pamoja. Sasa inapotokea mmoja anakuwa manake yeye ni chawa, anakuwa msaliti, manake anarudisha nyuma maendeleo ya klabu.
Manake hapa anahujumu klabu yake manake.
Yaani huyo hana tofauti na yule ambaye mhujumu uchumi.
Wewe.
Hana tofauti kabisa. Yaani tungeenda manake kiserikali serikali hapo kisheria nini? Hawana tofauti na kuhujumu uchumi. Wanahujumu Simba. Na ndio maana unakuta Simba inapiga mark time.
Tatizo leo kitu tatizo lipo kwa wao wenyewe yani.
Kwa hiyo mambo yanafika mpaka huko sasa.
Hivyo sasa utafikiriaje saizi wewe unafikiriaje mtu kama Mandala manake mwenye ushawishi mkubwa pale Simba? Umeshaona? Ni shabiki mwanachama mwenye ushawishi mkubwa Mandala. Hebu niambie kitu kama hicho manake ndio kinatokea kitu kama hicho. Kuna namna gani anaweza manake kujitetea hapo? Mpaka mashabiki wenzio, wanachama wenzio wa Simba waweze kumuelewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kibaya sana. Kama ndio shoti basi kapigishwa shoti ya maana, maana ile ni shoti ya transformer.
Lakini Mandala anamlalamikia Mchome ndo chanzo cha haya yote. Katika video ambayo alitoa mwenyewe ajirekodi, anamlaumu sana Mchome.
Anamlaumu Mchome siku zote. Wewe ukitembea na mwizi na wewe nani? Ukitembea na mwizi wewe nani? Na wewe mwizi. Sasa anamlaumu vipi? Wewe ukiwa na rafiki mwizi na wewe mwizi, ukiwa na rafiki mlevi na wewe utakuwa mlevi. Ukiwa na rafiki mvuta bangi na wewe utakuwa mvuta bangi. Ndivyo inavyokuwa hivyo. Sasa yeye manake kwa pale ina maana Mchome manake alimlazimisha kwenda kule.
Manake unamaanisha kwamba ndege wanaofanana huwa wanaruka pamoja.
Wanaruka pamoja, ndio hivyo hivyo. Hakuna utofauti. Kwa hiyo yule asimsingizie Mchome. Yeye aseme tu bwana, hizi njaa zetu ndio zinatupelekea kule. Watu wanafuata vibasha. Hiyo ndio inaleta tatizo, na unapopata kibasha maana yake lazima kuna usaliti ndani yake. Usaliti upo unaofanya. Sio, ushaelewa Mnyasa?
Nakuelewa sana mzee wa kunyosha.
Usaliti upo unaofanyika. Kwa hiyo kama unapata, kwa sababu hakuna mtu anatoa hela yake bure.
Maana ile pesa inayotolewa maana inabidi kazi ifanyike.
Lazima kazi ifanye, ndio kuna kazi ambazo wanazifanya. Wana Simba huko wajui, ndio maana unakuta manake mambo unakuta yanagoma nafanyaje, kumbe kuna watu wanao mule mule ndani wanawasaliti. Sasa leo hii anamlaumu Mchome, Mchome kafanyaje? Mchome kataka kuwadhihirishia watu kwa bwana siko peke yangu. Niko na mwenzangu huyu hapa. Sasa kafanya kosa. Sasa sisi tungejuaje kama yeye alienda? Tungewezaje kujua manake kama yeye alienda? Hajafanya kosa. Yeye kasema bwana mimi siko peke yangu, mimi ni chawa kweli. Na chawa ambao anaojidhihirisha kwa yeye ni chawa kabisa. Lakini sisi Yanga tumtaki. Mimi kama mimi simtaki Mchome.
Umtaki Mchome? Kwa nini umtaki Mchome?
Mimi kama mimi simtaki. Kama anaweza kuisaliti klabu yake, atashindaje kutusaliti sisi? Msaliti siku zote akubariki.
Msaliti?
Akubariki sehemu yoyote. Mimi nawaambia ukweli, na siku ipo siku utakuja kunikumbuka maneno yangu ambayo naongea. Mchome sio mtu mzuri, kwa sababu kama anaweza kuisaliti klabu yake, klabu pendwa, na anavaa mpaka na jezi na pengine ana kadi mpaka ya wanachama, alafu anaweza kuisaliti. Leo hii atashindaje kuisaliti timu ambayo sio ya kwake? Naona tu manake wanamuweka weka, wanamsogeza karibu, hawajui naye. Unaweza ukashangaa na yeye naye shushusho wa Simba.
Lakini unadhani kwa nini mashabiki mpaka wanadhalilishana hadharani, wanarushana maneno hadharani? Jambo hili kwa nini linafikia mpaka hatua hii?
Hili jambo linafikia hapa kwa sababu manake mambo haya maokoto, pesa. Ndio maana nikasema watu wanatakiwa wafanye kazi. Unapokuwa na kazi yako manake huwezi wewe kwenda kutaka manake pesa ya mtu, huwezi kuwa na tamaa pesa ya mtu. Watu wafanye kazi, waachane na masuala ya uchawa. Huu mpira hujaletwa kwa ajili ya uchawa. Huu mpira umeletwa kwa sababu ya kujenga manake timu ziende mbele, sio kurudi nyuma. Sasa wao wanafanya uchawa, timu zinarudi nyuma. Hilo ni tatizo. Wafanye kazi, waachane na hizi bahasha. Sio, nasurudia tena. Sio Mandala peke yake. Pale Simba hapo wengi Wanaochukua bahasha, ila nao watajulikana tu.
wanaopokea bahasha.
Tayari ishaanza kuna nini? Yule yule Mchome, ndio maana nikamwambia Mchome sio mtu mzuri jamani, Mchome. Mchome anatumia akili nyingi sana huyu yani. Sasa hivi kashamfufua huyo mmoja, utasikia tena. Kuna mwingine anakuja. Utakuja kuniambia mimi. Yes.
Maana hiyo balaa sasa hivi.
Balaa sio dogo. Kwa sababu ni yani manake ni kuijumu timu yako unayoipenda. Sio jambo zuri. Na halipendezi na halina ustawi katika manake jamii, halina ustawi katika timu, linazoofisha timu. Maana ile ni hujuma. Sasa leo hii unataka kuniambia manake yule hawezi kutoa siri za Simba akawapa Yanga? Kwa sababu wanachama wana nafasi yao, tunajua wanachama wana nafasi yao katika klabu. Kuna baadhi ya mambo ambayo tena ni makubwa tu wanayajua. Akihamishia upande wa pili amjaanguka.
Maana panakuwa shida sasa hapo.
Wale ni Yuda msaliti.
Yuda msaliti. Sasa ujumbe wako ambao unatamani kuwapa mashabiki wa Simba afu baadaye urejee kwa mashabiki wa Young Africans. Una lipi la kuzungumza?
Mimi ujumbe wangu kwa mashabiki wa Simba, wale watu hawakatae.
Hawafai. Wale watu hawafai. Hawafai kabisa kuwa nao kwenye timu, watu wa design hiyo. Mtu ambaye manake anautanguliza maslahi yake mbele hawezi kufaa manake kwenye taasisi ya aina yoyote. Mtu ambaye manake anaupenda yeye, anaojitanguliza kwanza yeye, hafai kwenye taasisi ya aina yoyote. Huo ambao ndio ushauri wangu. Na kwa wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, Mchome sio mtu mzuri, tuanze kumkataa. Hiyo mimi ndo kampeni yangu kubwa. Mchome aendelee na Simba yake kama anataka, avae jezi ya Yanga afu aiongelee Simba ili watu tujue manake kwa yeye ni Yanga.
Avae
jezi ya Yanga aiongelee Simba yake ili tujue kuwa huyu bwana huyu tayari kashakimbia, maana wako wengi, mbona wengi tu wameondoka upande wa kule wamekuja upande huu.
Lakini nataka avae jezi ya Yanga.
Avae jezi ya Yanga, lakini sio kuvaa jezi ambayo ya timu ambayo manake ambayo yeye ndo anaishabikia, alafu unaipondea hiyo hiyo, ni kuishushia heshima hiyo timu. Wewe unaeleweka ni shabiki wa namna gani? Hata mtu ukimsikiliza, yani katika akili yako unajua huyu ni shabiki wa design gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho manake anachokifanya manake anaishushia heshima timu yake. Na mimi najua yule pale Mchome ni Simba damu damu kabisa Simba, ila ana jambo lake. Wana Yanga tujiangalie.
Ana jambo lake.
Ana jambo lake, wana Yanga tujiangalie.
Ndio maana anavaa jezi ya Simba na
Sisi anatuaminisha kuwa mwenzetu, lakini sio mwenzetu yule. Na sisi tulivyokuwa wajinga manake tunaamini kwa yule mwenzetu, sio mwenzetu yule. Ana jambo lake, mtakuja kuniambia tu baadaye.
Na kwa wale ambao wanawapa bahasha hizo, wanatoa bahasha hizo, naambia jambo gani?
Hizo tamaa. Waache tamaa.
Wanatoa bahasha?
Wanatoa nini?
Bahasha hizo.
Wanatoa bahasha? Wanatoa bahasha nao hawafanyi kitu kizuri. Japo manake inawezekana ikawa ni maslahi ambayo ya club. Kwa sababu mtu hawezi kutoa hela yake hivi hivi. Lakini nacho iko sio kitu kizuri. Kumpa manake bahasha shabiki wa Simba ni sawa na kumnunua, anaweza kufanya kitu chochote kile.
Na Mandala alizungumzia sema kwamba alipewa pesa ili aitukane Simba. Na yeye akufanya hivyo.
Sasa tutajuaje ya kufanya hivyo? Lakini watu wameona pesa bahasha kapokea. Angeikataa bahasha. Kama yeye kweli ana jeuri aikatae bahasha. Sasa tutajuaje? Hajafanya ndio kwenye kamera ili asionekane kama ilivyo sasa hivi. Asionekane, au sio? Nyuma panzia tunajuaje kaihujumu vipi Simba? Kwa kupewa bahasha. Kwa sababu kuihujumu mpaka sio uongee tu kwenye nani macho kwenye kamera manake. Kuihujumu kuna vitu unaweza ukavifanya manake ambavyo vya klabu ukatoa siri ya huku ukapeleka huku. Sasa tunajuaje? Tunawezaje kumwamini kama yeye manake na nini? Maana bahasha kapokea.
Bahasha kapokea.
Angelikataa bahasha pale, angesema hilo hapo bahasha lenu. Tungejua kweli yeye mzalendo wa Simba. Lakini bahasha kapokea. Hata akiwekewa mzigo ataacha.
Hawezi kuacha manake.
Hawezi kuacha, ataongea tu. Kwa hiyo pale ni msaliti. Na msaliti siku zote hafai.
Bwana Bwana mzee kunyosha, mimi nikushukuru na nikutakia kila la heri.
Haya, asante sana.